Mtoto mimi ndio baba yake halali na si mwingine, hivyo lazima afate mila na desturi ile ambayo mimi naiamini.
Mwanangu!
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatofona shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani.
Kwema, vipi hali?
Safi. Hata hivyo nilikuwa nakuja nyumbani kwako, kuna shida kidogo.
Basi twende.
Ah, hapana, hii shida tunaweza tukaimaliza hapa hapa. Shida yenyewe ni kuhusu lile jina ulilompa yule mtoto. Kiukweli lile jina mimi sijaliafiki na silihitaji.
Ah, vizuri, na una haki ya kufanya hivyo, lakini mimi nililitoa lile jina la Kurusumu ni kwa niaba ya mama yetu. Unafahamu fika mama yetu alikuwa anaitwa Kurusumu, ndio maana nikalitoa lile jina ya kwamba tukimwona yule ni sawasawa tumemuona mama yetu.
Bwengu,
Ah, karibu.
asante. The saizi
Ah, salama. Karibu.
shakaribia. Bwengu, mimi nimekuja hapa, kuna jambo linanitatiza sana, yaani hilo jambo nashindwa kulielewa, kwa nini linarudia rudia mara kwa mara.
Jambo lipi hilo ambalo linakusumbua?
Namuota vibaya mwanangu, na kwenye ndoto namuona sana MKOLONGWA.
Walivyo? Kuna kitaji na kuna kitu nahitaji ukitambue, kwa maana kwamba mimi Ndekio namuona kama kaka yangu,
Sasa hapa kuna ubaya gani?
Ah, hakuna ubaya, lakini
Kwani kuna ubaya gani hapo? Mfano unapinga pinga tu kila kile ambacho mimi ninachokitaka unapinga, maana yake nini? Usitake nibadilike roho. Nimesema ataitwa Kurusumu na si vinginevyo. Sasa wewe nenda kabadili hilo jina, alafu utanijua mimi nani.
mbona nang'ang'ania sana ili jina la Kurusumu kama yeye mwanaye wa kumzaa?
maana urafiki wetu ni zaidi kabisa ya ndugu. Namheshimu sana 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 Ndekio, na ikitokea ametukuta mazingira kama haya, sidhani kama anaweza akanifikiria vizuri, na yale yote yaliyotokea tuyafanye kwa kama ni bahati mbaya tu, na ndio iko hivyo, kama ni bahati mbaya tu kila kitu kilichotokea. Hivyo basi, mimi naamini kama kuna tatizo lolote, kuna changamoto yoyote ile ambayo imejitokeza kwako, Ukimfikishia yeye ataweza kulitatua, maana yeye ndo mumeo na yeye ndo ana uwezo wa kupambana matatizo yako yote kama mwanamume. Kwa mimi naamini ukimfikishia ile tatizo ataweza kulitatua tu. Mimi na wewe tubakie tu kama shemeji.
Sawa.
Pole lakini, ila wewe mfikishie tu, mimi naamini ataweza kulitatua.
Asante kweli.
Karibu.
Tabu. Tabu.
Karibuni.
Asante.
Anajua kujifungia ndani, utafikiri kama mtoto.
Safi tu, vipi wewe?
Poa, wazima?
Sio wazima.
Vipi? Poa. Mzima? Ndio, mbona una wasiwasi? Hapana, kawaida tu.
Tuachane na hayo. Sisi tumekuja hapa kutokana na siku ile kisimani, jambo lililotokea lile, kusema kweli mimi sikupendezwa nalo, na leo tumekuja hapa, zumuni letu ni tuje tuyaweke mambo yakae sawa.
Kama mimi kwanza sina ugomvi na mtu yoyote. Tangia siku tulivyotoka pale kisimani pale, yaliyonikuta huko ni makubwa. Kwa mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Aka.
Hauna ugomvi na mtu?
Ndio.
Ungekasirika.
Aka mwenzangu, sina ugomvi na mtu yoyote.
Twende basi sokoni.
Mimi leo siendi sokoni. Kwanza nina kazi zangu. Siendi sokoni kabisa.
Usindikize kama kuna kazi tutakuja kusaidia.
Siendi jamani, nina kazi zangu. Siendi.
Kuna kitu gani kimemkuta? Alafu kuwaka kote kule.
Goda. Muda mrefu sasa tujaonana. Uko hapa au ulitoka?
Nipo.
Sawa, lakini Kigoda nadhani unafahamu. Tulikuwa ni watu ambao tunapendana sana kiukweli. Sana. Nadhani mwenyewe unafahamu. Lakini ndio hivyo, sisi tulikuwa na panga ya kwetu na Mwenyezi Mungu na yeye pia anapanga ya kwake, si ndio? Ndio maana mpaka leo hii mimi na wewe hatuko pamoja. Ila mimi kabisa nilikuwa natamani leo hii na wewe tuwe pamoja kama mke na mume. Ila sivyo bahati, ndio hivyo tena. Na ndio maana nikachukua jukumu la kwenda kuoa kijiji cha pili huko kupitia tu mawazo ambayo unayaona hapa kijijini kwetu. Ila ukweli Kigoda, nikwambie tu kwamba mimi sifurahii ndoa yangu mpaka sasa. Na nishahangaika sehemu mbalimbali, lakini sijapata tatuzi ile tatizo langu nilokuwa nalo. Ila mimi naamini kwamba wewe ndio kwa suluhisho ya hili. Kama sio wewe basi kaka yako. Kwa hiyo naomba unisaidie. Naomba msaada wako Kigoda, ili niwe sawa. Kwa sababu kiukweli nateseka sana. Silali mimi usiku, nakuwa na mawazo mengi sana nikifikiria maisha yangu yatakuwa vipi. Sina hata amani, hata chembe ya amani sina. Naomba msaada wako Kigoda.
Unasikia kwetu tunatoa shirika la msaada?
Maana hiyo Kigoda.
Ila
Naomba tu unisaidie.
Sikiliza nikwambie wewe. Kaa mbali na mimi kama ulivyokuwa umeamua.
Sasa usifanye hivyo Kigoda, naomba msaada wako. Naomba unisaidie Kigoda. Nipo chini ya miguu yako Kigoda, nisaidie.
Magoti ungeenda kumpigia mamako mzazi. Na tena ukiniona mimi kaa mbali. Nione kaa kituo cha polisi.
Kigoda. Kigoda.
Kwema, tunamshukuru Mungu. Kiongozi, kutokana na maongezi ya juzi nami niliyachukua nikayapeleka ofisini. Tumekaa na kamati ya bodi ya serikali ya kijiji, wamesema lazima mradi ukamilike kwa sababu hii nafasi tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana, na vijiji vingi wanataka nafasi hii. Kijiji cha jirani tu hapo pia nao walipeleka maombi, lakini tunashukuru Mungu akakubaliwa ya kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha hii fursa, kwa sababu tunahitaji tutetee watoto na wamama wajawazito na utanuzi wa barabara yetu. Kwa hiyo katika kikao chetu tulichokaa kama wanakijiji na serikali yetu, tumesema, tumeazimisha lazima huu mradi upite.
Ah, Bwengu.
Niambie.
Naona umepotea katika hichi kijiji.
Ah, nipo.
Maana kila nikipepesa sijakugumia kwa kweli.
Ah, kikweli nilikuwa nimetoka. Si unajua bwana, nilipeleka ufuta wangu huko. Maanake bwana hapa kijijini bwana watu wakija kununua ufuta bei zao zenyewe hazieleweki eleweki. Nikaona sio mbaya, nikajaribu kusogeza huko mbele huko kidogo, bei imechangamka changamka kidogo.
Na ndio maana nakuona umerudi, yani umenawili mwenyewe, una baya hapo ulipo, yani naelekea umejaa.
Bwana wewe ni kawaida tu. Kawaida tu.
Haya, maana kila nikicheki Nyambunda hii, huyu Bwengu kaenda wapi? Sipati majibu.
Hamna, basi mimi nipo bwana. Naona una mgeni hapa.
Yaani na mgeni, niko na mwanangu hapa, mtoto dadangu.
Tunakuomba tusamee kwa hili vijana wako, kwa sababu hatuwezi kuacha, itakuwa fedheha kubwa kwa wanakijiji wetu. Jamii inayotuzunguka itatuonaje sisi? Kwa hiyo hatuko tayari, hatuko tayari kuipoteza hii nafasi. Tunasema na nakufikishia mheshimiwa, ili swala lazima lifanyike, yaani mradi utafanyika na utakamilika. Kwa hiyo tunakufikishia hayo, sina mengine ya ziada. Nilikuwa naomba niende.
Bwana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Hapo sasa sawa. Maanake nikiangalia hivyo vimo alafu kaambia mwanao hapo ndo nimekuelewa sasa.
Niko naye hapa. Unajua kaja kunisaidia maisha ya hapa na pale. Unajua masuala ya shamba eh? Alafu kiangalia kakaa tu huko Dar es Salaam, kazi zenyewe huko yani mtihani, changamoto. Nikamwambia mamako nipo. Sio kwamba umezika wote. Mie nipo, we njoo.
Ah, karibu.
Asante.
Japokuwa mimi mwenyewe sio mwenyeji sana, lakini ndo karibu.
Mwanangu huyu anaitwa Bwengu. Ni maarufu katika kijiji hiki cha Nyambunda.
Gani nilikuwa nayo?
Sasa tuwai.
Ah, haina shida.
Kwa
Ah.
Unajua mpenzi wangu, wakati nakupigia simu kajua utakuwa uje, maana simu nakupigia simu ngapo upokelee. Ulikuwa na shida gani?
Yaani mimi nisije kwako tena huko. Nani kasema? Nani wakunizuia? Ah, sio kweli.
Sasa wewe ulikuwa upokea simu kwa wakati.
Kuna kazi nilikuwa nafanya ndio maana kwa sijapokea.
Sawa, fanya kazi unaniambia nisubiri nakupigia na kazi nafanya.
Ah, yaani nilitoa mlio kwa hiyo sikuisikia.
Au unapenda mimi niteseke, sio?
Jamani, lakini si nimewahi au nimechelewa?
Sawa, ila umefika kwa wakati. Vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Hmm?
Niko poa.
Najua wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha sana katika maisha yangu. Sema tu ndio hivyo tunajibana bana, lakini ah.
Kwa hiyo umemosa kunizalilisha, si ndio? Basi ungejificha basi mimi nisione. Unakaa hadharani hivi yani kunionyesha kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani, si ndio? Wewe usiende shamba wewe. Hapa ndo shamba. Afu mpumbavu wewe. Wewe ndo kidume sana, si ndio? Wewe ndio bingwa kuchukua haki za watu. Wewe niangalie. Sasa sikia nguonyesha show.
Yaani nakutaka unyanyue huo mkono wako uje umpige huyo. Yaani utanijua mimi ni nani. Achana naye. Yule mimi nitamalizana naye tu. Kwa wewe kuwa na amani, sawa?
Sasa tutawasiliana, wewe nenda, tutawasiliana.
Niseme tu nimerudi tena sasa hivi. Nguvu niliyo nayo sasa hivi niseme tu ni nguvu kubwa na inatosha sana kutawala vijiji hivi. Sasa hivi sio tena mtu wa kutoa ahadi, ni mtu wa kufanya mauaji yaliyokithiri. Sihitaji binadamu yeyote akatize mbele ya uso wangu. Mimi ni mtu wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nguvu ninayoimiliki sasa hivi ni nguvu ya kulipa visasi na nguvu ya kutekeleza kile nilichokipanga na si vinginevyo. Isiwe tu Nyambunda na isiishie kwenye mji huu wa Nyambunda. Miji yote iliyoizunguka Nyambunda, mtawala niwe mimi, si mwinginewe. Sasa hivi nataka kila kile ninachokisema, kila kile ninachokifanya kiwe kikubwa. Wale watu wote walio kwenye orodha ya kuuawa basi wauawe kwa wakati pale mimi ninapohitaji.
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?